Bwana, ngome inaanza na huyu mrembo anatoka getini kwake, mara ghafla anapamiana na huyu mchizi aisee. Sasa katika ile hali mrembo kama anataka kuanguka, jamaa akaona kama mrembo anataka kisi. Jamaa sasa akapeleka mdomo. We, mrembo alimchamba mchizi. Kamwambia unataka kufanya nini wewe? Jamaa akasema mimi nimeona kama unataka tukisi. Mrembo alimtolea uvivu jamaa. Mimi naweza kukisi na mtu kama wewe? Wewe, mimi, wapi na wewe? Mimi ni star. Chamba kweli kweli pale. Baadaye tunaonyeshwa mchizi alikuwa katika safari zake, sasa akawa anawaza kweli kweli kuhusu ile tukio la kuchambwa na yule mrembo. By the way, yule mrembo ni star kweli kweli, anaitwa Roni. Huyo mchizi anaitwa Tobe. Yeye ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya forex na nini, tutajua mbele ya safari. Mchizi alikuwa anaenda kwa huyo rafiki yake anaitwa Chike. Chike baada ya kumuona Tobe alifurahi kweli kweli. Tobe alikuwa amehama Nigeria, alikuwa amehamia Marekani. Amekaa huko kwa kipindi kirefu sana. Sasa amerudi. Aisee, wote walifurahi kweli kweli kuonana tena. Muda si mrefu akaingia huyo mrembo anaitwa Kamzi. Ni dadake na Chike, wanaishi wote hapa. Basi bwana Kamzi alipomuona Tobe alifurahi kweli kweli. Muda mrefu amepotezana, jamaa alikuwa Marekani huko. Baadaye wakatoka out kwenda kupata chakula na nini. Mchizi akawasimulia marafiki zake kuhusu safari yake ya maisha, kwambia kwamba kwa sasa anashughulika na cryptocurrency na inamlipa sana. Jamaa analipwa dola zenye 6 figures, yani kuanzia dola milioni 1 kuendelea. Walishangaa kweli kweli aisee. Mchizi sasa hivi pesa ipo ya kutosha. Muda si mrefu Roni akaingia kwenye restaurant. Tobe alipomuona Roni aliganda aisee, kabaki ameshangaa pale. Chike na Kamzi wakamuuliza vipi mzee? Jamaa hakuwa hata cha kusema zaidi ya kuambia jamani, taratibu taratibu, sauti zenu watawasikia. Chike akasema huyu mchizi atakuwa anampenda yule mwanamke. Kamzi akasema kama unampenda sema, mimi nafahamiana naye yule. Tobe akasema Kamzi, hebu acha kunipanga bwana, yule star mkubwa yule utafahamiana naye wapi wewe? Sasa Kamzi akamwambia kama unabisha weka pesa mezani nikuoneshe. Basi bwana wakakubaliana 200,000 naira. Kamzi amuoneshe Tobe kwamba kweli anafahamiana na Roni. Kamzi bwana sakanyanyuka pale akamfuata Roni akamwambia hai. Roni baada ya kumuona Kamzi akasema oh, Kamzi leo tumeonana. Aise, nimekuwa nikikutafuta sana lakini upatikani, vipi? Kamzi akasema mimi nipo tu, ukinihitaji muda wowote tunaonana. Aise, Tobe alibaki anashangaa tu aise kuona Kamzi eti anafahamiana na Roni aise, hakuamini kabisa. Kamzi akarudi mezani akamwambia mchizi, weka pesa zangu hapa. Do, Chike alicheka kweli kweli. Tobe aliporudi nyumbani, jamaa na mawazo kweli kweli, jinsi gani atampata Roni aise. Anaona yeye na Roni ni wanaishi katika ulimwengu tofauti kabisa. Roni ni star mkubwa na jamaa hajulikani popote. Sasa atampataje Roni? Sasa akiwa pale anawaza, akapata wazo, akawa amempigia Chike, akamwambia Chike, kuna kitu nataka unisaidie. Basi bwana, kesho yake mchizi akaenda kwa Chike. Tobe akamweleza Chike kwamba mimi nina pesa na maisha mazuri na kila kitu, lakini sina confidence, sina ujasiri wa kumfata mwanamke na kumweleza hisia zangu, hasa mwanamke kama Roni star, watu wengi wanamjua, watu wengi wanamtaka. Sasa nataka mtu anifundishe kuwa na confidence ya kumfata mwanamke kama yule na kumweleza hisia zangu, na malipo yake ni dola 10,000. What? Zaidi ya milioni 25 za Kitanzania aisee. Pale pale Kamzi akaingia, Chike akamweleza. Tobe akamuomba sana Kamzi amsaidie kumtafutia huyo mtu. Kamzi akasema, Tobe, hata usihangaike, mpaka muda huu unazungumza na huyo mtu. Tobe akashangaa, akasema ni nani? Kamzi akasema ni mimi. Kamzi ameona pesa. Kamzi anasema yuko tayari kumfundisha Tobe namna gani ya kumuini mwanamke hasa Roni. Akasema yeye anamfahamu Roni vizuri, yeye pia anamfahamu Tobe vizuri. Yeye ndo anajiona kuwa mwalimu bora wa kuweza kumfanikisha Tobe kumpata Roni. Wakaona kweli Richard Kamzi kupenda pesa, lakini ana pointi na pointi zake zina mashiko. Tobe akakubali kumpatia hilo dili Kamzi. Basi kesho yake Kamzi akahamia kwa Tobe rasmi kuianza kazi yake ya kumfundisha mchizi namna gani kumuwini mwanamke, hasa mwanamke kama Roni. Baada ya kuingia ndani, Kamzi akaipenda kwelikweli nyumba ya Tobe. Akauliza, hapo unalipia shilingi ngapi mzee? Jamaa akasema hii ni yangu nimenunua. Da! Kamzi alishangaa kwelikweli. Jamaa pesa anayo aisee. Sasa mchizi akamuuliza mrembo kuwa nikuletee kinywaji gani? Kamzi akasema nataka mwamala. Jamaa akasema what? Ndo nini? Kamzi akasema nataka advance. Tobe akamrushia pesa advance Kamzi. Kamzi baada ya kuiona unajua alishangaa. Akasema kwa kumbe Tobe uko serious kabisa. Tobe akasema ndio. Do.
Kamzi akasema uliniuliza kinywaji eh? Tobe akasema ndio. Kamzi akasema ni surprise. Jamaa akamletea waini. Mrembo akasema haya ni makosa, waini waga ni jioni, sio mchana jua kali kama sasa hivi. Sasa hivi mtu anapaswa anywe juisi na vitu kama hivyo, sio wine. Masomo ndo ameanza hivyo. Kamzi akamwambia nipeleke chumbani kwako. Tobe akasema chumbani kwangu? Kamzi akasema ndio, nataka nikaone nguo zako. Basi jamaa akampeleka Kamzi chumbani kwake. Kamzi akafungua kabati la Tobe, akashangaa kweli kweli nguo ambazo jamaa yuko nazo. Tobe akatoa nguo zote mle kabatini. Samchizi akamwambia vipi? Kamzi akasema hizi nguo hazikufai, unapaswa ubadilishe nguo. Mchizi akasema hizo nguo ni bei ghali wewe. Kamzi akasema sawa, bei ghali, lakini ndio hivyo hazikufai. Kwa hizi nguo hatuwezi tukafanikisha tunachokitaka. Kamzi akasema pia nywele zako hizo. Jamaa akasema nywele zangu tena? Kamzi akasema ndio, unatakiwa uzinyoe. Sasa tunaanza kwanza kunyoa nywele, kisha tunaenda kufanya shopping ya nguo. Basi bwana wakaita kinyozi, jamaa akanyolewa pale. Kamzi akamsifia kweli kweli kwamba mchizi kapendeza kinyama. Baadaye wakaenda kununua nguo za kutosha. Sasa wanachokitafuta kwanza ni kubadilisha muonekano wa mchizi, then ndo waje kwenye kutafuta confidence ya kumfuata mwanamke. Baadaye wakiwa hapa nyumbani, Kamzi akamwambia mchizi kwamba hizo nyama za usoni pia tunataka tuzitoe. Tobe akasema hizi nishaamua tu kuziacha ziwe kama identity yangu. Kamzi akasema hapana, unatakiwa uzitoe ili uonekane vizuri zaidi. Basi bwana, palipokucha asubuhi wakajiandaa ili kwenda sasa kumuona huyo daktari ambaye atamshughulikia jamaa kuvitoa hivyo vinyama ambavyo yuko navyo usoni. Sasa walipokuwa akiondoka, jamaa bwana sasa akamshika Kamzi mabegani. Kamzi akasema ndo nini hichi? Jamaa akasema si ndo tunaondoka? Kamzi akasema hapana, unapotembea na mwanamke unatakiwa umpe mkono na sio kumshika mabegani. Basi akamfundisha pale staili na nini safi, akaondoka pale. Jamaa ajui vitu vingi kweli huyo. Baadaye baada ya jamaa kupewa matibabu ya kuondolewa vile vinyama usoni, Kamzi akamsifia kweli kweli jamaa kwamba da, sasa hivi sasa umekuwa bonge moja la handsome ese. Wakaingia katika hatua nyingine ya kutafuta confidence. Kamzi akamwambia Tobe kwamba sasa ashumu umemkuta Ron kwenye restaurant amechill na umetaka kwenda kuongea naye, utamapproach vipi? Jamaa akasema sawa. Jamaa akaanza, hello Roni, ni vizuri nimekutana na wewe hapa. Jina langu naitwa Tobetuku Christian Owaga. Wewe utakuwa ni mwizi wewe, kwa sababu umeuiba moyo wangu. Jamaa anacheka kweli kweli, anajiona kaua. Kamzi akamwambia una akili kweli wewe? Nani anataka kusikia majina yako yote matatu ya ukoo? Alafu unamhitaji mwanamke mwizi? Yaani umekosa vitu vyote vya kuongea mpaka unamuita mwanamke mwizi. Kamzi akasema wacha nikuoneshe namna ya kumapproach mwanamke. Basi akampa jamaa glasi ya wine akamwambia kaa sasa wakati wewe ndo Roni, alafu Kamzi ndo awe Tobe. Kamzi akamwambia mchizi kwamba kwanza unapomfuata mwanamke hakikisha unakuwa na confidence, sio kuchekacheka. Lakini pia unakuwa na sauti ya utawala, sauti ya mamlaka, yani unapoongea akusikilize. Basi Kamzi akaanza akamwambia hello gorgeous, huku anampa mkono. Akamwambia anaitwa T, unaitwa nani? Mchizi akajibu anaitwa Roni. Kamzi akasema oh, una vidole vizuri kweli kweli. Mchizi akasmile. Kamzi akasema da, tabasamu lako ndo balaa. Kamzi akasema vipi, nimeona umekaa hapa peke yako, sasa sijui una mtu au unaweza nikajoin na wewe au uwepo wangu hapa unakuboa. Tobe akasema hapana, niko peke yangu, so unaweza kanijoin tu. Kamzi akakaa pale akamwambia vipi mrembo, unatumia kinywaji gani ili tuagize kingine? Tobe akajibu hii ni waini. Kamzi akamwambia da, na macho mazuri kweli kweli. Tobe akasema asante. Kamzi akamshika mkono Tobe akamkisi huku anamwambia you are welcome. Tobe akasema wewe mwanamke, hivi vitu vyote umejifunzia wapi aise? Kamzi akasema ndio maana mimi ni mwalimu wako. Basi jamaa akapewa nafasi nyingine ya kufanya kama ambavyo ameelekezwa na Kamzi. Jamaa akaanza, hello beautiful, my name is T. Nimeona uko peke yako hapa nikaona nije nikupe hai, vipi naweza nikajoin na wewe? Kamzi akasema hapana, nina mtu wangu hapa. Jamaa akasema ah, hujanielekeza hivyo bwana. Kamzi akasema acha kukalili wewe. Kwa hivyo nadhani kwamba ukimfuata tu lazima atakukubalia, kuna kukataliwa pia. Kwa hivyo hakikisha unakuwa na maneno ya kumconvince mpaka akakuelewa wewe kuweza kukaa naye pale. Jamaa akajifikiria lakini akakosa kabisa kitu cha kuongea. Kamzi akachukia akasema hivyo mtu aina gani wewe? Sasa katika kuongea akawa amemwagia kinywaji mchizi aisee. Da! Kamzi akamwomba msamaha kisha akafuata dekio aje asafishe pale. Sasa Kamzi anarudi anakuta jamaa kavua shati kucheki kifua. Kamzi alibaki ameganda aisee, ukimya ukatawala pale. Jamaa akawa ameondoka pale lakini Kamzi kabaki anamwangalia tu.
Kaishiwa power ise baada ya kuona kifua cha mwamba. Baadaye akiwa hapo anapata chakula, mchizi akamfuata Kamzi akamwambia, hello beautiful. Nimeona uko hapo unapata chakula peke yako, nikaona wacha nije nikupe hai nikusemeshe kidogo. We ni mzuri sana ise, unanukia vizuri, una good smile. Jamaa akamwaga sifa nyingi sana kwa Kamzi aise. Jamaa akaulizwa unaitwa nani wewe? Kamzi bwana sakajichanganya akasema naitwa Kamzi. Kisha akasema ah, samahani naitwa Roni. Kamzi akasema umejifunzia wapi wewe? Kwa sababu umenichanganya mpaka nikahisi unanitongoza mimi aise. Jamaa akasema nimekuwa nikijifunza peke yangu na kufanya mazoezi sana. Kamzi akasema aise, umefanya vizuri sana. Yaani umefanya vizuri mno. Sasa Kamzi akamwambia mchizi kwamba hatua tunaoingia ni ya romance. Tobe akasema inawezekanaje aise na wewe ni kama dadangu? Kamzi akasema tunaweka udada pembeni, tunafanya kazi. Kamzi akamwambia mchizi kwamba sasa Shum, Roni amekukubalia na mmeenda chumbani. Unataka umkisi, utamkisi vipi? Jamaa bwana akamkisi Kamzi kisi ya shavuni kwa uoga kweli kweli. Kamzi akamwambia hapana, kisi waga hawakisi hivyo. Kamzi akamwambia mchizi kwamba nikamate shingoni. Jamaa akamkamata shingoni mrembo. Kisha Kamzi akamwambia sasa hapa ndipo ambapo unamkisi mtoto wa kike huku ukiwa umemkamata shingoni. Wakakisi pale. Ah! Aise jamaa unajua alibaki ameganda. Alafu Kamzi hata kumjali, yeye akarudi mezani kula. Jamaa bado ameganda tu. Yaani hisia zimeenda mbali kinyama. Kamzi kamvuruga hatari. Kamzi kafanya hivi makusudi au vipi? Tutajua mbele ya safari. Kamzi akamwambia mchizi njoo bwana mezani uendelee kula. Jamaa bwana akarudi mezani hana nguvu. Kavurugwa hatari na ile kisi ya Kamzi. Basi bwana kesho yake wakaingia katika hatua nyingine ya kupika. Tobe anatakiwa ajue kupika. Akaelekezwa ni vyakula gani ambavyo Roni anavipenda na vitu kama hivyo. Vyote akafundishwa jinsi ya kupika. Na huo ndo ukawa mwisho wa kozi ambayo Kamzi alitakiwa kumfundisha Tobe. Kamzi akaomba malipo yake amaliziwe. Tobe akamrushia pesa nyingi na zaidi. Da! Kamzi akamwambia why? Jamaa akasema kwa sababu umenitengeneza na nimekuwa ni zaidi ya yule ambaye nilikuwa natarajia kuwa. Kamzi akauliza sasa vipi kama usipompata Roni, yani akakukataa? Jamaa akasema kukataliwa ni temporary, lakini vitu ambavyo umenitengeneza kuwa ni vya kudumu daima. Sasa leo Kamzi alikuwa amemwandalia appointment Tobe ya kwenda kuonana na Roni kwa mara yake ya kwanza kabisa. Ili sasa jamaa akaoneshe je, amekuwa mnyama kweli? Kwa hivyo Kamzi akampanga Roni kwamba anataka kuonana naye lakini hatatokea pale. Kwa hivyo Tobe atatumia hiyo nafasi kufanya mambo yake. Basi bwana, baadaye tunaonyeshwa Ron na Tobe wako kwenye restaurant moja. Tobe akamfuata Ron akafanya vile vile kama ambavyo amefundishwa na mwalimu wake. Hi, naitwa T. Unaitwa nani mwenzangu? Ron akasema anaitwa Ron. Jamaa akasema da, nilipokuona tu kwa mara ya kwanza ulitokea kunivuruga sana ise. Nikashindwa kabisa kuhimili hiyo hali, nikaona wacha nikufate tu nije nikupe hata hai. Mrembo akatabasamu kweli kweli. Jamaa akasema da, unatabasamu nzuri balaa. Vipi naweza nikajoin na wewe au na mtu? Mrembo akasema nilikuwa nimepanga kuonana na mtu lakini amecancel, amesema siku nyingine, kwa hivyo niko peke yangu tu na wewe hapo. Jamaa akampa mkono kama kusema asante, kisha akamkisi mtoto wa kike akamwambia da, una vidole vizuri kweli kweli. Mtoto wa kike anacheka balaa. Akasema we kaka, una utani sijawahi kuona. Jamaa akasema mimi leo niko hapa kwa ajili yako, utafurahi sana mrembo. Roni anacheka kweli kweli, anasema ila wewe you are a fun guy. Baadaye mchizi amerudi nyumbani, anaita Kamzi, nimeweza Kamzi, nimeweza Kamzi. Lakini mle ndani Kamzi hayumo aisee. Da, jamaa akawaza kweli kweli, sasa atakuwa ameenda wapi na hajaniaga jamani? Akampigia simu Chike. Chike akasema ndiyo, Kamzi karudi nyumbani, yuko chumbani kwake kalala. Kamzi yuko chumbani anasikiliza mazungumzo yote. Toba akamwambia Chike mpelekee simu nizungumze naye. Kamzi bwana akajifanya kalala baada ya kuona braza wake amekuja hapa. Chike akasema naona kalala, labda utazungumza naye kesho. Baada ya Chike kuondoka, Kamzi anafumbua macho aisee. Kamzi anaonekana na mawazo, hayuko sawa kabisa. Kesho yake tunaonyeshwa Tobe yuko na mwanamke wake Roni hapa. Tayari bwana jamaa kamuwini mtoto wa kike, asivyo anatamba naye tu mjini. Du. Siku moja nyakati za usiku wametoka kula bata, mchizi akampitisha Roni nyumbani kwake. Sasa hawa watu hawajawahi kumegana. Roni akamwambia mchizi kwamba leo unaweza kuingia ndani kwa sababu siku zote waga unakomea tu nje. Jamaa akasema hakuna shida, ukinipa nafasi mimi nitaingia ndani kwako. Mrembo akasema basi leo nataka uingie ndani kwangu.
Basi jamaa akashuka kwenye gari wakaenda ndani aisee. Kilichofuata tunakuja kuonyeshwa ni asubuhi kumekucha, jamaa akamwandalia breakfast mrembo, alikuwa bado yuko kitandani. Roni alifurahi kweli kweli aisee, makisi mengi akampa mchizi, kisha akamwambia usiku wa jana ulinifurahisha sana kwenye tendo. Manake ni kwamba mchizi alipiga mechi kweli kweli. Baadaye mchizi amerudi nyumbani. Sasa tangu Kamzi aondoke hapa kwa Tobe, Kamzi hapokei simu za Tobe wala hajibu meseji za Tobe, kitu ambacho Tobe kikawa kinamuumiza kichwa kwelikweli kwamba kamkosea nini Kamzi, lakini mchizi akawa hapati majibu aisee. Upande wa pili Kamzi huko hapa amelala, mrembo anaonekana na mawazo kwelikweli. Sasa Kamzi akawa anakumbuka matukio mbalimbali ambayo waliyafanya ye na Tobe. Akakumbuka kuna hii siku Kamzi alimuuliza Tobe kwamba wewe umempendea nini Roni? Tobe akamwaga sifa nyingi sana, akasema nimempendea smile lake, akili, alivyo mzuri, alivyo mrembo, nikiwa naye moyo wangu unaenda mbio. Akamwaga sifa nyingi sana. Sasa mchizi alipokuwa akizungumza, wote walikuwa wakiangaliana kwa hisia sana, kitu ambacho kikafanya Tobe mpaka atake kumkisi Kamzi, lakini Kamzi akakatisha kwa kusema okay, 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 sasa tunahamia kwenye mada nyingine, lakini ilikuwa kidogo tu wakisha ise. Kamzi akamwambia kwamba sasa inabidi ujifunze pia kucheza na mpenzi wako. Walipoamka mchizi akamvuta mrembo kweli kweli, mpaka Kamzi akashangaa akasema, wewe nawe kufundisha hivi? Jamaa akasema nifundishwa na rafiki yangu. Basi wakaanza kucheza pale. Sasa katika kucheza wakajikuta tena hisia tena zimewaingia wote. Sasa mchizi ikabidi amwambie mtoto wa kike kwamba zile sifa zote nilizozitoa pale zote ni kuhusu wewe. Unajua Kamzi hakuamini aisee. Sasa wakashindwa kuzuia hisia zao, wakajikuta wanakisi aisee. Sasa ile kitu Kamzi ikawa inamtesa kweli kweli, kwa sababu Tobe alionyesha kumpenda Kamzi, alafu mwisho wa siku akaenda kwa Roni. Kamzi yuko hapa peke yake anateseka na hisia zake. Da. Sasa Tobe baada ya kuona Kamzi apokee simu zake, akawa ameenda kwa Chike akamwelezea kila kitu na akamwomba Chike amsaidie. Sasa Chike akasema sasa hivi Tobe haishi hapa nyumbani, amehamia kwenye apartment yake mwenyewe. Basi jamaa akaomba apelekwe huko, Chike akakubali, akampeleka kwa Kamzi. Tobe akamwambia mtoto wa kike, nimekumisi sana. Kamzi akamuuliza mchizi kwamba vipi mahusiano yako na Roni? Jamaa akasema mabaya, tena mabaya sana, tabia zetu haziendani kabisa. Tobe akamsimulia Kamzi kuhusiana na Roni, akasema siku moja Roni alikuwa ameandaa kuna pati moja na marafiki zake. Tobe akatumia pesa nyingi sana ndani ya siku moja. Sasa amerudi nyumbani, Tobe anajaribu kumwambia Roni, lakini Roni akasema sasa hiyo ni pesa nayo ya kulalamika. Hiyo siku Tobe alijisikia vibaya sana kwa sababu Roni ni mtu ambaye anaonekana ana matumizi ya hovyo ya pesa. Roni ni mtu ambaye hampi nafasi kabisa Tobe ya kuzungumza naye, kupanga mipango ya maisha na kufanya chochote. Roni muda mwingi anapokuwa na Tobe, Roni anakuwa busy kuzungumza na simu na mashoga zake. Anaweza akazungumza zaidi hata masaa 5. Tobe yuko pale tu, na kila Tobe anapomwambia, Roni anamwambia tulia baby, niko nazungumza na mashoga zangu, maana hawa ndio wanaoniweka mjini. Furaha ya Tobe si furaha ya Roni. Siku moja Tobe amekuja hapa na furahi kweli kweli, mambo ya cryptocurrency yake huko amefanya vizuri na nini. Sasa mchizi akataka kumshirikisha mwanamke wake, lakini Roni akawa busy na mitandao ya kijamii. Anadai baby, nimepost hapa picha naona comment nyingi kweli kweli. Mchizi ilimkata balaa, kwa sababu furaha ya Tobe si furaha ya Roni. Sasa jamaa yuko hapa anamsimulia Kamzi, anamwambia mimi na yule mwanamke ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa Tobe akavunja kimya kwa Kamzi aise, akamwambia kwamba tangu umeondoka siishe kukufikiria Kamzi. Nimekuwa kwenye mahusiano na Ron, lakini kila ninapokuwa na Ron na kuona wewe Kamzi, nafikiria mambo mengi ambayo tuliyapitia mimi na wewe kipindi tuko pamoja. Jamaa akasema moyo wangu Kamzi unakupenda sana, ni wewe ndiye ninayekupenda na sio Roni. Kamzi naye akavunja kimya kwa mchizi akamwambia Tobe, hata mimi na feel the same. Do aise, kwamba wote wanapendana aise, it was a matter of time. Basi ndo hivyo, Tobe na Kamzi wakaingia penzini. Kesho yake Kamzi alikuwa hapa hana hili wala lile, anapigiwa simu na rafiki yake, anaambiwa mitandaoni kumechafuka aise. Habari kubwa ambayo imetrendi ni penzi la Tobe na Roni. Aise, ile habari ilimshtua kweli kweli Kamzi. Ni jana tu ametoka kuzungumza na Tobe, na Tobe akamhakikishia kuwa anampenda sana Kamzi.
Sasa imekuwaje tena hizi habari ambazo zinasambaa mitandaoni? Aisee, Kamzi aliumia kweli kweli aisee. Akahisi Tobe amecheza na hisia zake aisee. Huku Tobe alikuwa bado amelala, yuko hapa kwa Roni. Sasa anaamka asubuhi, anashika simu, anakuta mitandaoni huko ni wao tu ndo anazungumziwa. Halafu Roni yuko pale pembeni anacheka na kufurahi kweli kweli. Aisee, jamaa alifoka kweli kweli. Nishakwambia Roni, mimi sitaki mitandao. Sasa Roni anaelewa, anamwambia baby, hayo ni mambo ya udaku, achana nayo. Sasa hivi concentrate na mimi. Mrembo akamshika mchizi akamkisi pale na nini, akamwambia baby, nataka unipe utamu muda huu. Jamaa bwana akakosa nguvu za kuendelea kufoka. Sasa siku moja Roni alikuwa anaenda kusaini dili moja hivi. Kamzi waga sometimes anaajiliwa na Roni kumchukua matukio mbalimbali katika mishemishe zake. Sasa siku hii katika hilo dili Kamzi ndo alikuwa anamchukua video Roni. Sasa Roni amefika, anashuka kwenye gari, sasa akashuka bwana na Tobe. Kamzi alishindwa kabisa kuendelea kuchukua video, akawa amekimbia pala aisee. Sasa Tobe akataka kumfuata Kamzi, Roni akamshika akamwambia vipi wewe? Jamaa bwana sikabidi awe muwaze kwa Roni. Akamwambia Roni, mimi sikupendi wewe, nampenda Kamzi. Mimi nilishindwa kukwambia kwa sababu uliniambia kuwa kwenye mahusiano yako ya mwanzo alikuumiza, kwa hivyo sikutaka kukuumiza kwa mara nyingine tena, lakini kiukweli mimi sikupendi wewe, nampenda Kamzi. Akamweleza pia kuhusu zile picha kutrend siku ile alikuwa ameenda kuvunja yale mahusiano, lakini ndo hivyo akashindwa kumwambia. Aisee, Roni aliishiwa nguvu aisee. Akamwambia msaidizi wake, naomba unishike, naomba unishike. Hali mbaya vibaya. Baadaye Roni akiwa nyumbani kwake analia bla tukio la Tobe kumwacha. Tobe naye yuko hapa na mawazo kweli kweli. Sasa jinsi gani ataanza kumwambia Kamzi kuwa anampenda kwa sababu ameshaonekana ni muongo muongo msaliti. Kamzi naye bwana ameenda kwa kakake, yuko hapa analia kweli kweli. Wote watatu wanapitia maumivu makali. Kesho yake Tobe akaenda kwa Chike kakake Kamzi. Jamaa akamuomba sana Chike azungumze na dadake ili waweze kuyamaliza na Tobe. Lakini Chike alifoka kweli kweli aisee. Akamlaumu sana Tobe kwa kumuumiza Kamzi. Chike akamchukua Tobe akampeleka kwa Kamzi, si rafiki yake, atafanyaje sasa? Lakini walipofika Kamzi akagoma kabisa kumsikiliza Tobe, akamfukuza pale. Tobe bwana akaondoka kwa sababu Kamzi alionekana hayuko sawa kabisa, ana hasira sana. Kesho yake Roni alikuwa hapa, akaingia live mitandaoni akasema, kuna video jamani naona inasambaa ya kwamba mimi nimeachwa na mpenzi wangu Tobe, lakini hiyo video ni fake na niwahakikishie tu mashabiki zangu kwamba mimi na mpenzi wangu Tobe tuko sawa na penzi letu linazidi kunawili, liko moto kweli kweli. Asanteni sana, endeleeni kunisupport. Baada ya kutoka live, Roni alilia kweli kweli, akasema wanaume why? Kwa nini wanaume wananifanyia hivi aisee? Roni ameamua kufanya hivyo ili kuficha aibu mitandaoni huko, ili asije kuonekana kuwa na uzuri wote, mashauzi yote bado amepigwa chini na mwanaume wake. Sasa baada ya Roni kuwa amekanusha hilo, Tobe bwana akamfuata Roni akamwambia Roni, kwa nini unasambaza uongo kwenye mitandao? Kwa sababu Roni hakukomea tu kukanusha, bali akaposti na video za zamani akidai kuwa ni za sasa hivi. Kwa hivyo Tobe akawa amemind, ndio maana sasa akaamua kumfuata na kumzuia asiendelee kusambaza uongo kwa sababu hawako pamoja. Tobe akawa anaenda kwa Kamzi kutaka kuongea naye, lakini Kamzi akawa hampi nafasi kabisa. Mchizi akamtafuta Chike kakake Kamzi, akamueleza jinsi ambavyo anampenda Kamzi na akamwomba Chike amsaidie kuzungumza na Kamzi, huenda atamuelewa. Lakini Chike akasema kwa sasa hapana, nadhani tumpe muda, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa akiwa hapo anazungumza, akaja Roni hapa. Chike akawa ameondoka pale, akawaacha Roni na Tobe wazungumze. Roni akamwomba misamaha mingi sana Tobe kwa kusambaza uongo kuwa bado wako pamoja, lakini ndo hivyo wameshatengana. Akasema alifanya vile ili kulinda brand yake na kutochafua imeji yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini akasema kwa sasa ameshaondoa kila kitu kwenye platform zake zote za mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kasha move on na hatamgusia tena Tobe katika maisha yake. Roni akamgusia Kamzi, akamuuliza Tobe kuwa vipi, mnaendeleaje? Lakini Tobe akasema vibaya, tuko vibaya sana. Tobe akaeleza kuwa yeye na Kamzi hawaelewani na ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo alikuwa akivisambaza Roni. Baada ya mazungumzo marefu ya Roni na Tobe, Roni akawa ameondoka pale. Kesho yake Roni akamfata Kamzi, akambembeleza sana, akamweleza sana kuhusiana na Tobe, Akasema yule jamaa anakupenda sana, na mimi vitu nilivyokuwa nikivisambaza kwenye mitandao ya kijamii vilikuwa ni vya uongo, naomba unisamehe sana. So akamweleza kila kitu kwa uwazi, na Roni akamhakikishia Kamzi kuwa Tobe anampenda sana. Basi bwana, kesho yake Kamzi alikuwa ameenda kwa kakake Chike, wako hapo anacheza game na nini, mlango ukagongwa, Chike akaenda kufungua, ni Tobe. Basi jamaa akawaachia pale nafasi wazungumze. Tobe akamwomba misamaha mingi sana Kamzi kwa yote aliyopita, lakini pia mchizi akasema kwa sasa anajiandaa kurudi Marekani kwa sababu hawezi kuendelea kukaa Nigeria, atakufa na depression. Tobe kabla hata hajamaliza kuzungumza, Kamzi alimpiga bonge moja la kisi, alafu akamuuliza vipi, bado na mpango wa kusafiri? Jamaa akasema nani anasafiri? Nani kasema anasafiri? Basi wakacheka na kufurahi kweli kweli pale. Blaza naye alikuwa pale anachungulia, so akasikia mazungumzo yao yote, wakafurahi kweli kweli. Basi rasmi Tobe na Kamzi wakarejea tena katika penzi lao, na sasa hawatakuwa na kikwazo chochote kwa sababu Roni kashajitoa kwenye maisha ya Tobe. Na hapo tutakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Love Bug.